Mimi nilikuwa nazungusha mpaka B2, bank statement B2 na nini, lakini nilijikuta niko kwenye madeni ya milioni 700. Hata nikijiuliza nimeingiaje kwenye madeni sijui. Yes, mimi nimeingiaje kwenye madeni ya shilingi milioni 700 nilikuwa sijui bro. Mimi niko pale Matujuisi napigiwa simu na Omari. Ah bro, nini? Eh bwana, ile gari imeisha yote. Alafu ile gari ilikuwa ni milioni 180.
Ah, ameanguka au?
Sio ameanguka. Kuna jamaa mmoja ana Harrier, ndo bamsi mpya zimewekwa hizi za Victoria.
Eh.
Kwa hiyo jamaa katoka huko kaivamia ile bamsi, kuivamia alafu yuko speed sijui 160 usiku, unajua watu wanakimbiaga sana ile njia.
Yeah.
Akampanda jamaa, akaimaliza S-Class yote. Mtu asikwambie kitu bwana, nilikuwa natuma hela sijaiona hata 100. Kila siku naambiwa mwamba una mchirizi. Kuna mchirizi sijui unatoka kuna nini. Ah, nimepoteza hela nyingi sana kule kwa sababu kwanza sijui kuna hela za generator, sijui kuna hela wale wachimbaji wale, ile sehemu sijawahi mpaka leo nakusanya mchanga tu. Mpaka leo sijawahi kuona hata kitu kimoja. So at that period ilienda ilienda ilienda, kwa mimi nikawa kule na kama kamtaji changu kama ka dola 43,000. Eh bwana, ile hela mimi nilizimwa. Kwa kuna mtu pia nikawa nafanya naye biashara, kana naletea gari nauza, naletea gari, analetea gari nauza, nampa hela, nampa hela, nampa hela, nampa hela. Yule jamaa bana, mimi sijui alikuwa anafanya biashara gani tena kule. Kuna hela yangu mimi nikampa. Sawa, sitaki kuna hela nyingi zaidi hata ile ya pale.
Yeah.
Jamaa kaenda jela bana South Africa. Ushaelewa?
Akafungwa kule.
Kafungwa kule South Africa. Sijui alikuwa anafanya biashara gani. I don't know, siwezi kumsemea kwa sababu ni public, right?
Yeah. Yeah.
Jamaa amefungwa alafu na hela yangu ndo wewe mtu aliyefungwa unaweza kumuuliza hela yako.
Amna. Yeah, imeenda hiyo.
Ushaelewa? Imeenda hiyo. Kwa hiyo na kule na hapo nikapoteza. Kwa hiyo nikawa sina mtu wa kumwambia that time, you know?
Yeah.
Unajua Salma alichokisema? Niambia bro, tuliza kichwa, unapitia magumu sana. Unapoelekea utajiondoa kujiua. Ngambia ya, yani hicho ndo unachowaza.
Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, naamini kwamba u mzima wa afya. Karibu sana katika hii hapa session. By the way, sijaipa hata jina, lakini kwa mara kadhaa nimekuwa nikitamani sana kuzungumza na wafanyabiashara ambao kwa sasa tunaona kama wamefanikiwa sana kutokana na shughuli ambazo wanazifanya, lakini hujui haso ambazo wamezipitia, changamoto mbalimbali ambazo wamezipitia, ambazo wengine zimewarudisha zero kabisa, au sio? Kwa hiyo utanisaidia mwenyewe hii session tuiteje. Once in a while au kama itawezekana mara kwa mara nitakuwa na watu kama ndugu yangu hapa. Ye brand name yake ni Magari Mtaani, au sio?
Yes.
Muuzaji wa magari hapa jijini Dar es Salaam, lakini story yake bana, kama ile wanasema synopsis kwenye kitabu like kilichomo ni kwamba kutoka kuzungusha kiasi cha bilioni 2 kwa mwaka mpaka kuja kurudi kwenye madeni yanayofikia milioni 700. Maana yake alifilisika huyu. Okay, so ilikuwaje mpaka ikafika hiyo stage? Lakini kwanza hii story itakuwa na series kwa sababu nataka chukue hatua kwa hatua, kujua kwanza alianzia wapi, alipofika kwenye peak na kudondoka chini na akarudi, kwa sababu wengine ndio hivyo. Tumesikia kuna mfanyabiashara juzi tu kwa maeneo ya Kariakoo alichukua uamuzi wa kujitoa uhai wake kwa sababu alipata hasara na kuona kwamba hawezi kufanikiwa tena kwenye biashara, au sio? Lakini yeye ndugu yetu aliwezaje kushinda kukata tamaa kule na kusema kwamba okay, sasa dunia pengine hainitaki tena na vitu kama hivyo. Kwa story hii itakuwa ina inspire na atatusimulia alifikaje hapo, akarudije chini na at least leo amerudije tena kuendelea kufanya biashara. Kaka, inakuwaje?
Safi kabisa.
So watu wanakujua kama Magari Mtaani, jina lako halisi?
Yes.
Bwana, mimi kwa jina halisi kabisa naitwa Joseph Michael.
Swai, jina langu halisi ambalo ndo nililopewa na babangu na mamangu kabisa. Yes.
Ukisikia Swai najua tu ni kutoka Moshi.
Yes, kutoka Moshi, kutoka Moshi.
Kwa hiyo umezaliwa huko huko, umekulia huko huko.
Yes, mimi kiukweli nilizaliwa Kigoma, nikaja nikakulia Dar es Salaam primary and then nikaenda Moshi nikasoma. Kwa hiyo Moshi of course katika ukuaji wangu nimekaa Moshi pia sana.
Okay.
Yes.
Sawa. So shule umesoma zaidi wapi?
Tuseme primary nimesoma Dar es Salaam Kinondoni and then Kuanzia form 1 mpaka form 4 nimesoma Moshi, and then nikaenda kwa mwingine form 5 na 6, and then nikarudi tena Dar es Salaam kwa ajili ya chuo.
So umeniambia kwamba umesoma UDSM. Umesoma nini pale?
Pale nimesoma uchumi.
Ah, wewe ni mwana uchumi.
Yes, nimesoma bae. Yeah.
Absolutely. Sawa.
Okay.
So twende kwenye kufikia mpaka kuwa mfanyabiashara magari mtaani. Ulianzaje?
Kwanza yani ni kwenye kujitafuta. Yani mtu asije akakwambia kitu. Mara nyingi watu wengi tunaingia kwenye biashara kwa kujitafuta. Yani sidhani, kwangu mimi binafsi siwezi nikasema kwamba niliplan ya kwamba mimi nitakuja kuuza magari, nitakuja kuuza nini, nitakuja kuuza nini, nitakuja kufanya hivi, kwamba mimi nitakuja kuwa mfanyabiashara wa magari. Ni kwenye kujitafuta tafuta na kupambana na maisha ya chuo, japo na wewe uwe kama wengine.
Yeah.
Ndio nikajikuta kiukweli kwenye biashara ya magari.
Kwa hiyo ulianzia kuuza magari kwa chuoni?
Mimi nikiwa chuo nimeanza kuuza magari nikiwa chuo.
Kwa mtaji upi?
Sasa hapo ndio nianzia hapo. Cha kwanza mimi nikiwa chuo nilikuwa na mimi napenda kuishi yale, unajua yani kwamba nisikubali kwamba mimi nionekane mnyonge. Kwa katika kutokuonekana mnyonge nikajitafuta, nikasema sasa hapa nikisema nitegemee kwamba boom au nitegemee hichi ninachokipata chuo, always nitakuwa mnyonge. So nikasema hapa lazima niwe na side business. Kwa hiyo kabla hata ya magari nishaanza kufanya biashara nyingine. Kabla ya magari nianza kufanya biashara nyingine, nishaenda Kariakoo, nishaenda kwenye kampuni moja tukawa tunaagiza vitu kutoka China. Yani nishajitafuta sana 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 sana, lakini baadaye nikaja nikatulia, nikasema sasa hapa inabidi niumize kichwa, nitafute biashara ambayo itakuwa ina zero mtaji, lakini na mimi ninafanya biashara. Unaelewa? Kwa hiyo nikakaa nikaumiza kichwa, nikasema sasa hapa nifanyeje? Katika kujitafuta tafuta nikasema okay, subiri nianze na kuuza viwanja. Katika kuuza viwanja, ile kazi ilikuwa ni ngumu sana. Kivipi? Cha kwanza ilikuwa ina zero mtaji, lakini inahitaji uvumilivu, lake uioni. Yaani unaweza ukakaa hata miezi 6, ni kiwanja kimoja tu kinapambaniwa uuze miezi 2, 3, 4. Yaani hela yake sio ya hapo. Kwa hiyo ile hela mimi ikawa inanisumbua kwa sababu inabidi upate nauli za kwenda kwenye nani huko. Ukiangalia wewe ni mwanafunzi, alafu dhuluma kule zinakuwa nyingi kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Kwa hiyo inamaanisha kipindi una mitihani au uko darasani, wenzako wanaendelea na tunasema kwa lugha mtaani wanasema wana engineer kuendesha ile biashara, alafu wewe haupo. Kwa hiyo dhuluma zilikuwa nyingi. Kwa hiyo nikasema ni biashara gani ambayo nitafanya na mimi biashara yake itakuwa inaisha hapo kwa papo, alafu na mimi nitapata cha kwangu ambacho kilipo. Ndo kujiumiza umiza nikajikuta niko kwenye magari. Ndo jinsi ambavyo nilianza.
Okay.
Yes.
So ukizungumzia kwamba biashara ambayo ina zero mtaji kwa magari ukaanza kuifanyaje?
Sasa biashara ya magari na zero mtaji kivipi? Kwa sababu wewe cha kwanza unachotakiwa ni kitu hichi kimoja. Bwana, gari yangu mimi ninauza. Sawa? Hii gari yangu mimi nauza. Wewe unachokifanya ni kutafuta mteja. Kwa hiyo wewe mtaji wako ni utafutaji tu wa mteja. Huna chochote ambacho wewe unachihitaji. Yaani wewe sijui unasema nini, sijui umeweka hela, sijui ume nini. Kwa watu wote walioanza 90% walioanza kwenye biashara ambao yani ni majanti sasa hivi kwenye biashara magari, wengi walianza hivyo. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, kwanza nilichukua WhatsApp, nilichukua kipindi kile ilikuwa nilianza na Facebook nakumbuka. Nikaandika yoyote mwenye gari mimi nina uwezo wa kukuuzia. Nakumbuka kitu kama hicho, nina uwezo wa kukuuzia. Pale pale nikaanza kushangaa DM zinakuja, mtu anakuja anakuambia bana, mimi unasema unauza magari, mimi nina gari yangu iko nyumbani sehemu gani, iko nyumbani sehemu gani. Na kweli Mungu alivyojalia, gari tu ya kwanza kwenda kuiona, nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni ya ST ya Mzanzibari mmoja alitoa Zanzibar. Akaniambia mimi nina ST yangu. Kwanza bei alonitajia, alinitajia bei mimi sikujua. Sasa sikuwa agent, sikuwa vizuri kwenye hiyo biashara kipindi hicho. Kwa hiyo nilivyoenda pale akanitajia bei. Sasa kuichukua, nakumbuka sio niliweka status kitu kama hicho. Kitu kama hicho niliposti nafikiri kwa siku kwa Facebook kwanza. Kuiweka tu na kuweka ile bei. Nikashangaa simu zinaita sana. Hey, iko wapi hiyo gari? Iko wapi hiyo gari? Iko wapi hiyo gari?
Nikasema jamani, kumbe mambo ni marahisi namna hii. Kumbe ile bei alionipa ni bei ya chini mno. Nakumbuka ile gari niliuza, yani masaa mawili sikumaliza. Yani 2 hours sikumaliza.
Ushauza.
Hapo hapo nikasema sasa nilipokuwa napatafuta ndo hapa. Kwa hiyo mimi ndo pale nikawa kichaa sasa wa kitu cha biashara, wa kwanza kufanya biashara magari. Sasa ikawa yani ule niloanza, nakumbuka sio nilipata 150,000, ule ndo ulikuwa mtaji wangu. Ukiniambia gari iko wapi, mimi nimechukua pikipiki, niko hapo, nimepiga picha, nimefanya hivi, nimepiga picha, nimefanya hivi. Unaelewa? Kwa hiyo sasa nikaanza, nikaja kujua kwamba hii biashara ndo nilikuwa naitafuta, kwa sababu kumbe biashara yako naweza nikasimamia kitu chako kizuri. Nikaondoka na wewe, tukaenda benki ukalipa na mimi nikapata hela yangu. Hichi ndio nilichokuwa nakitafuta siku zote. Basi pale pale nikaanza, na nakumbuka nikaingia Instagram. Instagram nikaandika magari. Wakatokea watu wengi wengi, sio wengi kivile, walitokea kama watu 4 5 wa magari. Nikamdm jamaa mmoja hivi, nikamwambia my brother, ninaweza kuchukua gari zako niwe naziposti? Akaniambia unaweza kufanya lakini kiutaratibu. Yule jamaa nikamuuliza kiutaratibu kivipi? Akaniambia unapokuwa unaposti ni lazima mimi unifahamishe. Ukishanifahamisha mimi ndo nitakwambia, nitakupa idhini aidha uposti, sio zote tu za kuposti. Nikamwambia mbona wewe unaziposti? Akaniambia bro, mimi wewe nielewe, kuna gari za kukaa kwenye page yangu na kuna gari za kukaa kaa huko sehemu nyingine. Naomba kidogo jamani muhifadhi jina lake. Nikamwambia basi hakuna shida. Haya. Baada ya hapo Mungu si Asmani, siku moja ninaelekea mjini. Sasa kati naelekea mjini nikawa napita sehemu moja inaitwa wapi, Lumumba, kwa mbele wanapaita Kidongo Chekundu. Wakati napita pale nikaona kuna gari moja ilikuwa imeandikwa for sale pale kwenye kikaratasi. Baada ya kuandikwa for sale, nikamfuata yule jamaa nikamwambia, ndugu yangu, hii gari unauza? Nikamwambia ndio. Simuona hapo nimebandika. Nikamwambia okay, sasa mimi nina uwezo wa kuiuza, kama unaweza kunitumia picha zake, nitumie picha zake. Kweli kunitumia picha zake, Mungu sio Asmani, sikukata siku moja ile gari nikauza. Kwenda pale akaniambia, lakini sasa mdogo wangu uko sharp sana. Huyu jamaa anaitwa Kurwa. Uko sharp sana. Hivi unajua hizi gari zote hapa zinauzwa? Yaani kama parking. Nikamwambia bro, hizi gari zote zinauzwa? Akaniambia mdogo wangu zinauzwa. Nikamwambia okay kweli? Akaniambia yes. Sasa bro tunafanyaje? Mimi naweza nikaa nakuja hata nashinda shinda hapa kidogo. Akaniambia mdogo wangu, hiyo kitu inawezekana, lakini itabidi tuone uongozi, lakini hamna shida. Wewe nimekupenda, huna tamaa, gari yangu umeuza chap chapu. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa sijui unauza ile gari, nakumbuka niliuza milioni 26 hivi. Jamaa alinipa 70,000 tu. Sasa nikasema
Mimi kule KST nimeuza bei rahisi. Huyu jamaa kanipa hivi. Kumbe yule jamaa kanipenda kwa sababu alinipangia tu. Akaniambia ndugu wangu kula 70. Sawa. Tena akaniuliza wewe unafanya issue gani? Mimi ni mwanafunzi. Akamwambia haina shida hii 70. Sasa kipindi cha chuo chuo 70,000 that time unaona kweli hichi kitu. Kule jamaa akanipenda. Akaniambia njoo utakuwa unakaa hapa kwa mgongo wangu, lakini mara nyingi gari unazotaka kuuza uza wewe unaniambia mimi. Kumbe akashaona huyu kijana ni sharp seller, lakini mbali na kuwa sharp seller pia ni naweza nikampa chochote tu akachukua.
Naive, yani mtu ambaye sio mjuaji.
Sio mjuaji. Umeelewa eh? Akaniambia ndugu wangu wewe njoo. Basi mimi nikiwa hadi chuo ananipiga, ndugu wangu vipi bana, sijakuona leo. Kwa at the end nikawa ninafanya biashara na yule mtu. Kwa sababu hata nikiwa chuo nikipata wateja wangu mara nyingi namuunganisha yeye. Kwa hiyo mimi napata kidogo, yule mtu akawa kiukweli nimshukuru sana. Yule jamaa alianza kunilea kibiashara, akaniambia njoo mdogo wangu, wewe sawa endelea na shule lakini huku usiache kuja, huku utapata hela sana. Nikawa namsikiliza na kiukweli napata riski sometimes paka na mimi naanza kuuza magari, sijui kuendesha gari bro. Sijui kuendesha gari kabisa, ni gari mimi sijui kuendesha. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa siku moja naweza nikaweka pia some stories hapo.
Yeah.
Siku moja mimi chanzo changu cha kujua pia kuendesha gari, mimi nimejua gari nikiwa ndani ya biashara magari. Nakumbuka huyo jamaa yeye pia alikuwa ananunua gari na kuuza, yani ananunua na kuuza. Siku moja akaniambia, mdogo wangu uko wapi? Mimi niko Mlimani City. Twende wote, ilikuwa ni Boko. Twende wote Boko, kuna gari naenda kuinunua. Si unajua kuendesha gari? Sasa nikaona huyu kaka nikimwambia mimi muuza magari afu sijui kuendesha gari, hii ni katuni.
Nikampigia, nikamwambia subiri kwanza, nakumbuka nilimwambia msubiri kwanza nakupigia, alafu ndo nikampigia nikamwambia bro, mimi niko fit naendesha gari vizuri tu.
Akaniambia okay poa. Nikaenda Mlimani City papa, akaniweka pembeni tukaondoka. Nikasema mtulia nione ninachoenda kutokea huko. Hajaniambia kwamba yeye anaenda kulenga gari. Kaenda kule kakagua gari, nakumbuka ilikuwa ni Harrier old model. Yeye alikuwa na Kluger anaendesha na Harrier old model. Sasa ile gari tunatakiwa tuitoe pale Boko mpaka Tabata. Umeelewa? Alafu mimi ndo dereva. Alafu sijawahi maishani mwangu kuendesha gari. Akaniambia mdogo wangu sasa, kaingia ndani kule kanini, kaniambia mdogo wangu tunavonunua magari unatakiwa una check check gari, unakagua gari, ukiona ni nzuri unataja ofa ambayo pia unaenda kuuza, kwa sababu si unaelewa? Kwa pale ndo gari yangu ya kwanza mimi kuona mtu anaenda kununua na kuuza. Nilikuwa sina hiyo experience kiukweli. Kwa hiyo tukaenda pale akanunua ile gari, ikafika sasa stage ya kuondoka sasa. Akaniambia mdogo wangu sasa mimi natangulia, wewe utanifuata nyuma. Umeelewa? Utanifuata nyuma. Mimi idea niliyokuwa nayo ni breki, alafu mafuta basi. Yani ile experience ya kuendesha gari. Sijawahi kuendesha gari maishani mwangu bwana. Maisha na leo. Kwa kitu nilichokifanya, nakumbuka nilikuwa na ki Samsung Note kipindi kile. Ni kitu si niliingia YouTube, si nilimuuliza mtu, sikumbuki vizuri. Lakini niliingia nikaona tu maelekezo kidogo, unaweka D D unaingia barabarani. Huwezi amini ile gari ilikuwa ina AC, lakini nilifika na kwa pia nilifika, ai bwana, gari mtu yote anaweza kuendesha. Sasa is automatic. Niliweka D, kuweka D mimi nikaa ninanyoosha tu. Yaani ninanyoosha. Sasa mimi na yani ni Mungu tu, kwa sababu hizo breki nilizokuwa ninakula kwa mtu wa, yani kwa mtu wa nyuma kwake, yani kwenye kuondoka, kama yule Kurwa asingekuwa ametangulia, angeona mimi mwondoko wangu sio wa kawaida, kwa sababu niliondoka na mafuta ambayo kama kungekuwa kuna kitu mbele yangu tungekuwa tunaongea, pengine hata biashara ya magari ningeacha siku ile. Ningeendelea na shule kusoma kwa bidii. Kwa hiyo nilifanikiwa kuondoka, lakini huwezi amini mpaka nafika pale Kurwa sasa niambia ingiza huku paki. Nikamwambia kakaangu mimi kupaki sijawa fiti. Siku moja nimekaa na Kurwa nikamwambia bana Kurwa, mimi unaweza amini siku ya kwanza kujifunza gari kuna nini?
Ndio siku ile.
Alikaa kwanza chini akaniambia mdogo wangu nilikuwa namaliza ule mtaji wangu. Ndio siku ile. Nikamwambia ndio, kwa sababu mimi nilishindwa kukwambia, kwa sababu ningekwambia kwanza ungejizidi kuniona mjinga, alafu ungeanza kwanza inawezekana hata angezidi kunikata. Mbona hivi gari 70,000 anaona 30,000. Sasa inabadilisha badala ya 70,000 ningepata 30,000. Kwa hiyo honestly ndo siku yangu ya kwanza kujifunza gari, na siku yangu ndo nasema ndo kesho yake nilipata confidence ambayo kumbe it's possible bana barabarani, kumbe it's possible.
Kwa maana hiyo ukajifunza mwenyewe.
Mimi nimejifunza mwenyewe gari siku hiyo hiyo, na niko ndani ya biashara, ndo siku hiyo hiyo niliojifunza gari, na ndo siku hiyo hiyo nikaanza kujiamini. Kwa kuna some technique tu kesho yake nikaongezewa kwamba hakikisha nakaa mbele yako unaona tairi mbele, alafu hakikisha mstari huu, mstari huu hapa. Bas, baada ya hapo mimi ndo mpaka leo dereva. Lakini mimi gari nimejifunzia ndani ya biashara ya magari, tena nikiwa ni beginner biashara ya magari. Kwa kuogopa kwamba jamani nikimwambia ya kwamba sijui kuendesha gari tena, sijui nini, nitazidi kuonekana huyu ni mjinga wa mwisho. Kwa hiyo kikweli ndo hivyo.
So biashara ikaendelea.
Biashara ikaendelea. Honestly nikaanza, kaniruhusu, nikaanza kukaa pale Kidongo Chekundu. Watu wa Kidongo Chekundu nafikiri wanaelewa. Nikiwa hapo nikaanza kupambana kuuza kwa kuuza. Sasa yule jamaa wa Instagram nikaona sasa huyu jamaa, yule jamaa wa Instagram akawa na masharti mengi sana.
Alikataa kupost picha zake.
Yaani baadhi ya gari, yani gari nzuri, zile picha kali unaona kabisa hizi ndio zitapendezesha akaunti yangu Facebook huko, unaona anakataa. Sasa nikasema huyu jamaa shida yake ni nini? Kwa sababu shida yake ni nini? Kwanza nakumbuka na mimi sasa nikaposti picha na yeye akaona kumbe. Akamwambia hiyo gari iko wapi? Nikaona kumbe na mimi inawezekana. Nikamwambia hiyo gari iko posta huko kwa wale sasa watu wale wa Kidongo Chekundu. Iko posta. Ndio siku ya kwanza kuonana na yule jamaa personally. Akaja pale madoido. Unajua nini ile mabro, unajua sijui madoido nini na nini. Ile kitu ilinitia hasira. Kwa hiyo mimi baada ya pale na mimi ndo nikafungua page yangu sasa ya Instagram. At the first time nafikiri ilikuwa ni 2018 hiyo hiyo.
Na mimi nilianza page yangu, no, nilikuwa na page yangu moja ya nyumba kwanza kipindi kile viwanja.
Yeah.
Kwa nikasema hii page nataka niibadilishe jina iende kwenye nini? Kwenye magari.
Magari. Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza nilichokifanya, kuna jamaa mmoja alikuwa ni mtaalamu sana wa Instagram kipindi kile. Alikuwa mtaalamu na ndo alikuwa na mwenye page za Udaku TZ iliondokaga ile.
Yeah.
Yeah. So nikamfuata Sinza. Nakumbuka nilimfuata nikamwambia, brother, wewe ni mbaya sana wa Instagram, unafanyaje mpaka followers wako wanafanya? Lakini mimi kuna mtu kipindi kile biashara kuuza account ilikuwa ishaanzaga. Kwa hiyo nikamwambia kuna mtu kanishauri kwamba ninunue account. Nakumbuka yule jamaa aliniambia swala moja, bro, usinunue account kwa sababu, alinipa mfano akaniambia, bro, usinunue account kwa sababu wale watu wanakuwaga sio reality yako. Alafu ni heri uwe na followers 400 ambao wamekufuata katika kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu akaniambia wewe 400 unaweza ukaona wadogo, lakini imagine una sherehe afu ina watu 400.
Kweli kabisa.
Umeelewa? Au ofisi umefungua, ofisini kwako kuna watu 400, kwa sababu ile itakuwa ni ofisi yako. Watu 400 ni wachache au wengi? Kaambia da, wengi sana. Kwa hiyo wewe chukua, fungua akaunti yako, tafuta jina zuri na nini, alafu tutajua. Nakumbuka for the first time nikampigia simu akaniambia weka lala hadi kesho, alafu ukishalala ukiamka njoo na jina, alafu mimi nitakushauri cha kufanya. Nikaamka kesho yake nikaja na jina kwanza, ilikuwa ni Classic Magari. Nakumbuka kipindi nichagua Classic Magari, nikachagua magari, ilikuwa ni mkononi, something like mkononi na magari mtaani. Yule jamaa akaniambia hii Classic imekaa kizungu sana, hii magari mkononi na mtaani, chagua moja hapo kati ya ile. Nikamwambia basi mimi acha nianze na magari mtaani, lakini hili jina langu la akaunti la mara ya kwanza nataka nilibadilishe niweke kwa ile ya nyumba. Ilikuwa na followers kidogo, wale watu wa nyumba kama 200 300 walikuwa wamenifollow.
Yeah.
Niweke kwenye akaunti yangu ya, akanikataza tena. Akaniambia bro, fungua mpya. Alafu wewe keep pushing, yani push, keep pushing, pushing, push, push, push huku na huku na huku na huku na huku. Itakuwa tu, kwa sababu industry unaoingia ni industry ambayo kila mtu anaweza akataka kuona, umeelewa? Kwa hiyo nikaanza pale, nikafungua akaunti yangu nikaita Magari Mtaani 2018, nafikiri sijui kwa Disemba sijui lini. Nafikiri hata ukipita chini ukiangalia kwenye akaunti yangu utaona kabisa ile akaunti haijaibadilishwa jina, hajaifanya chochote, haijai kunini. Kwa hiyo nikaanza pale. Baada ya kuanza nikawa na posti tu bila mafanikio yoyote. Sasa mimi nikamgusa tena jamaa nikamwambia, sasa kakangu, mimi mbona na posti tu lakini nikipata like ni like ya watu wangu naomjua. Kwa hiyo ulikuwa ukilike yani ni sherehe. Nikiona like kwanza inabidi nirudi nibonyeze lakini ni mzoom nani huyu?
Nani huyu?
Nakuta tena ni mtu wangu anayenijua au mwanafunzi mwenzangu. Sasa mwanafunzi mwenzangu inakuwaje? Kwa at the end yule jamaa nikamwambia, sasa wewe unanisaidiaje mimi nikue? Akaniambia, sasa mimi kukusaidia, mimi nachajagi matangazo. Ila wewe sitokuchaji sana. Sawa? Wewe nipe kwa sababu unajua haso zako. Nipe kia nusu ya bei ya matangazo, alafu nusu ya bei ya matangazo mimi nitakuposti. Nikamwambia okay, no problem. Basi wewe cha kufanya, hebu ni posti kwanza alafu mimi nione, kwa sababu siwezi, unajua hebu ni posti kwanza mimi nione, alafu nikishaona ndo mimi, wewe si mtu wangu. Akamwambia wewe nipe hela. Wewe umekuja na mimi kwenye ofisi yangu, wewe ni mwanangu, lakini mimi nisaidie na mimi nipe hela. Nikamwambia okay, haina shida basi. Nikaingia mfukoni, vile vya wanafunzi ni vya kuchungulia kweli kweli, na biashara na nini, nikamtia hela. Kuposti nashangaa kuposti nashangaa kweli watu wanaanza kufollow follow vifollow. Nikashangaa siku hiyo nimeamka na vifollow 10. Nikaona hii balaa, kumbe hii huyu jamaa ni kweli anachokisema. Nakumbuka tulifanya kama wiki kweli, nikawa napata wateja. Nikasema kumbe njia ndo hii, ndo nikaanza kutia nguvu kwenye akaunti yangu ya magari mtaani. Piga sana kazi, posti nini, wateja wakaanza kupambana hivi na hivi. Nikasema sasa hapa watu wengi wanafanya. Kwanza nikawa na yule jamaa, mimi nakumbuka yule jamaa ambaye alikuwa na madoido, ndo alikuwa mimi namwangalia yeye. Yaani ya kwamba namchungulia ni nini jamaa anafanya, kwa sababu yule jamaa alikuwa na followers wengi kipindi cha magari, afu ndo ana jina kubwa balaa. Kwa hiyo mimi nikawa namwangalia yeye, naangalia yeye anafanya nini, nikaangalia na wenzangu. So nikatafuta namna gani ya mimi kuja kitofauti na mtu mwingine yoyote muuza magari. Nikaona ndio njia yangu ya kutokea, kwa sababu kila mtu anapost vipicha, huyu anafanya hivi. Mimi nikaanza tu kama utani, nikaanza kuwa naongea kwenye gari.
Video sasa.
Ile style video zangu, ile style yangu naofanya, hii gari kali, bana, nakumbuka nilipata DM ya mtu mkubwa sana, sitoka nisahau. Akani DM akaniambia, bro, unafanya vizuri. Sasa sijui naweza kumtaja, Ommy Dimpoz.
Yeah. Omi.
Omi ni mtu ana appreciate sana kitu ambacho, yani yule ni mtu ambaye akiona kitu chako chochote unafanya vizuri. Alikuja akaniambia, bro, you are doing fine. Keep doing what you're doing. Sasa ilinipa moyo sana. Akasema kumbe mambo ndo hivi. Nikaanza piga video, piga video. Bwana, mimi mpaka ikafika stage nauza gari 10 kwa siku.
Kweli?
10 pale Mlimani. Nauza gari 10 kwa siku. Kwa hiyo nikaa kwanza kule nika move sasa, kwa sababu kule palikuwaga mbali. Na pale pale nikaanza kuona, nikaanza kujua vijue vyote vya madalali. Kwa hiyo nika move sehemu ambayo ni karibu na chooni kwangu. Kwa ndo hapo nikaanza kuja Mlimani. Ndo kukaa center yangu. Kwa kule nikawa na shift, naenda kule nafanya biashara, lakini nikawa nakuja najichanganya pale Mlimani hivyo. Kwa ndo ikawa nika grow hivyo, nikakua hivyo hivyo hivyo. Yaani mimi nakwambia kuna kipindi ilifika wiki mimi naweza kuuza gari 20 bro.
Kwa wiki.
Kwa wiki 20 mpaka 20 na kitu. Yaani mimi nauza, yani napata faida nzuri.
Na unapata faida nzuri tu.
Yes, napata faida nzuri kwa sababu nilikuwa nauza. Sasa mimi nilikuwa na, yani mimi nilikuwa natafuta ni namna gani. Yani unavyoona hizi video za kuongea ongea kwa wafanya biashara.
Yeah.
Bwana, mimi naweza nikasema mimi ni wa kwanza bro. Mimi nilikuwa naongea yani kama chizi mpaka kuna sana changanyikiwa na shindwa hata kula. Umeelewa? Kwa sababu nisha hustle bro. Yaani hapo nyuma before sijaingia kwenye magari nikiwa chuo nishahangaika na biashara kila namna. Mimi mpaka naweza nikataja kampuni. Mpaka QNet mimi nimefanya kazi. Wale network marketing.
Yeah.
Nimeingia mule kaela kangu kenye nilichojikusanya. Kuna kampuni moja nilifanya ya Kelvin Kigamboni huko. Nikajikusanya mahela viela hela huku. Nakumbuka kipindi hicho msichana wangu mmoja alikuwa na viuwezo uwezo akanijazia nikapeleka yote QNet. Lakini nilifanya vizuri, lakini sio kiivo, ikapotea ile hela. Kwa hiyo kikweli hapo nyuma nimehaso sana. Kwa hiyo nilipopata ile opportunity ya magari, nikaona kwamba Tobo si ndio yule hapa katika kujitafuta. Kwa kweli nilifanya kazi sana. Nilifanya kazi mno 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 mno. Yaani ukimuuliza mtu yote wa Mlimani, ukimuuliza mtu yote wa Mlimani atakwambia wewe yule mtu kiboko. Yule mtu kiboko kabisa. Kiboko. Kiboko. Yaani mimi nilikuwa nisipouza gari 15 kwa wiki nalia machozi, naumia roho. Naumia roho kabisa. Naumia roho sana. Na nilikuwa nazikusanya hela bana. Yaani kiukweli, afu nilikuwa sitakagi faida kubwa mimi. Nikipata elfu, nikipata 150,000, 200,000, 300,000, 400,000. Lakini kuna saa biashara yenyewe mteja anakuja mwenyewe yeye ndo anataka kukupa hela nyingi. Yaani gari anaiona kwamba sasa hii mimi nikiangalia nachukua tu. Kwa hiyo kiukweli nimepata hela sana kiukweli kwenye biashara ya magari. Nisiwe muongo, kwa kipindi nimepata hela vizuri tu.
Okay.
Katika hustling ambao katika kujitafuta nilijipata hapo.
Sasa kwenye ile peak sasa umefika, ukaenda kuangalia akaunti yako hivi, ukiona salio, ulikuwa unaamini ni hela yako hiyo?
Bana, mimi kuna kipindi sio salio, kwa sababu muda wa salio tu, kuna kipindi nilikuwa nakaa naandika hivi pu, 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 pu. Yaani siamini, unajua siamini. Alafu kiangalia mimi nimeanza biashara na umri mdogo, nikiongea kipindi hicho nikiongelea 2018 mimi nilikuwa mdogo sana. Mimi nilikuwa naangalia hela zangu nikipiga hesabu, kwa sababu mimi nilichokifanya nilikuwa na mimi baadaye nikaanza kununua gari, kuuza, nanunua gari zangu na mimi nauza. Kuna saa nilikuwa naangalia gari zangu siamini. Hivi ni zangu hizi? Napiga hesabu, ni zangu hizi. Ni zangu. Kwake mimi mtaji wangu wa kwanza wa pale Mlimani kuna jamaa mmoja anaitwa Mustafa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mustafa, mimi nilimwambia bro, mimi nataka kufanya, mimi nakuamini wewe. Yuko Mlimani mpaka sasa hivi. Nakuomba niwe nakupa hela zangu za ganji nazopata ukae nazo. Kwa sababu nataka, yani hivyo tu nilijisikia. Sitaki hata kuweka benki, sitaki nini. Bana, nilikuwa namletea ganji nani Mustafa ndiye anachanganyikiwa yeye. Hii tena, hii tena, hii tena. Yaani ni one week nikajikuta nimempelekea kama milioni 30 pale.
Ah.
One week. Ambe bro, hizi hela hapana. Hizi hela hujatoka. Nikamwambia bro, wewe gari yako nimeuza shilingi ngapi? Haya, gari yako tu zimenipa ganja shilingi ngapi? Karibia milioni 3 4. Ambia sasa hii si watu wengine. Wewe tu gari zako nimeuza nimepata karibia milioni 3 4. Sasa wewe Nikichanganya changanya huko kote nini na nini. Akaniambia kweli kiboko. Kwa ndo pale nikaanza sasa na mimi. Nikaanza na mimi kununua gari, kuuza, kununua gari, kuuza, kununua gari, kuuza. Naenda kucheck bank statement zaidi ya bilioni 2-3. Kununua gari, nikafungua ofisi. Zote nafikiri ninazo pale kwenye gari bank statement.
Yeah.
Nikafungua ofisi yangu ya kwanza. Nafikiri ilianza chumba kidogo tu pale Mlimani.
Uh-huh.
Chumba kidogo. Nakumbuka niliposti, yani mimi uzuri wa matukio yangu from day one, gari yangu ya kwanza kuposti ni Mark X.
Yeah.
Na niliuza ile gari. Gari, Mungu ni mwema. Kwa hiyo ni ukumbusho pia. Mimi kila hatua Instagram yangu yani na kila kitu. Nikafungua my first office. Ofisi nakumbuka wakina Babo za decoration ndo alinifanyia nini best office. Nikafungua, nika extend ofisi yangu kubwa, na mimi nikaanza kuajiri watu, nikawa na watu wangu kama 5 6 nimeajiri mpaka leo ndo hivyo.
Yeah.
Yani lakini all in all, yani niseme tu ukweli, ni Mungu tu yani anapoamua kukupa riski wala haina haja ya kugongewa mlango.
Yeah.
Yani hakuna haja kiukweli. Niwe honest, yani honest kabisa.
Sasa kutoka kuzungusha kufikisha kwenye bank statement kwa B na kuendelea B 2 3, ukasema kwamba hii kitu ikapotea ukarudi kwenye madeni. Hiyo hapo ndo tunasubiri ilikuwaje?
Cha kwanza kitu kimoja ambacho nataka watu wote wajue, ambacho pia nimefurahia sana. Unajua hii session unaoifanya ni session kubwa sana ya kuzungumza na wafanyabiashara.
Yeah.
Ni session kubwa sana kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye biashara ila hawajui. Bwana, mimi nachotaka nikwambie kakaangu Freddy, yani mimi nimeiva kibiashara, yani kuliko hata mtu alikaa miaka 100.
Yeah.
Yani nimeiva kwa sababu leo hii nikikaa na wewe, I'm sorry to say so, kama kuna mtu nitakuwa nina muuzi, leo hii nikakutana na mtu akaniambia bro, mimi nataka nifanye biashara, yuko shule sio, anambia bro, soma soma, kaajiriwe kwenye kampuni, kakae huko, tuliza kichwa, pata 500,000 yako, 600,000, wewe kaa huko. Biashara ni kitu ambacho kinaumiza kichwa sana. Yani unaweza ukadata, yani unachanganyikiwa bro, yani unachanganyikiwa.
Yeah.
Usionage watu wanafanya biashara wanakuwa kama wehu, ukahisi yani biashara ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho kinahitaji utulivu, unahitaji creativity, kinahitaji sijui, lakini biashara ni kitu, usione wafanya biashara, si biashara ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Yani mtu ambaye ni mfanya biashara ukasikia ni bilionea ni nini, sio mchezo.
Si mchezo.
Asa asa yule ambaye ameanza yeye mwenyewe. Unajua wenzetu wanachofaulu, mzazi ana, kwa mfano kama mimi leo hii mwanangu nimfundishe biashara ya magari, lazima atakuwa giant because najua A to Z, wapi ambapo kunaangusha, wapi pana matatizo, nini afanye, nini ya nini.
Yeah.
Kwa hiyo wengi sisi Waswahili hatuna hilo. Kwa hiyo unapokuta Mswahili kapigana mwenyewe kafika, ai bwana, mheshimu sana kibiashara. Biashara ni kitu kigumu sana. Yaani usimuone mtu ambaye, yani usione watu wanasema tu kwenye biashara watu wanapata mahela, sio wanapata manini.
Sio rahisi hivyo.
Kaka. Yaani mimi leo hii ukinikuta mimi, wewe ni mwanafunzi unasoma, nitakwambia bro, soma sana. Ukishasoma sana pambana, pata exposure, pambana, fanya kazi zako ulizosomea. Kwa sababu huku sio mchezo, huku ni mapigano, huku ni vita. Yaani vita kwenye biashara ni vita sio za kawaida. Yaani kuna msemo mmoja anasema hivi, unapokuwa umeingia kwenye biashara, umeingia kwenye battle area. Yaani wewe utaanguka, utadondoka, utapata losses, utapata nini, lakini ushaingia sasa kwenye battle area. Huwezi ukakubali, yani wewe ni kusonga tu, ni kusonga tu, ni kusonga tu. Lakini kiukweli mimi niwaambie tu kitu kimoja. Mimi nimeiva sana kwenye biashara ya magari kwa sababu, nirudi kwenye main point sasa.
Yeah.
Kwa sababu nimepitia changamoto, nimepata sana, nimepoteza sana. Cha kwanza nachotaka kuambia mtu yoyote ambaye anataka kuingia kwenye biashara, usimwombe Mungu kuuza. Yaani usimwombe Mungu unavyoingia kwenye biashara, usije ukamwomba Mungu kuuza.
Sijui usimwombe Mungu kutoa bidhaa zako sana. Usimwombe Mungu kunini, kwa sababu kuuza ni juhudi. Yaani leo hii wewe ukawa unauza t-shirt ukaenda hata hapo barabarani, lazima t-shirt, t-shirt, t-shirt utauza tu. Lazima atakuja mtu anataka hiyo t-shirt atanunua. Kuuza kupo. Lakini kwenye biashara, cha kwanza mtu yote unaingia kwenye biashara, muombe Mungu akukutanishe na watu sahihi.
Akukutanishe na watu sahihi.
Bas, akukutanishe na watu sahihi. Kwa sababu mimi wakati naingia kwenye biashara hii ya magari, angenikutanishaga na mtu ambaye yuko kama mimi anajua A to Z. Nisingepitia changamoto ambazo nilizopitia.
Yeah.
Nisingepitia kupoteza kama nilivyopoteza. Nisingepitia yani yale magumu kidogo yangekuwa mepesi, ambao wazungu watakwambia unachokifanya chochote you must find nini? A mentor. Kwamba mtu ambaye atakuongoza, mtu ambaye atanini, mtu ambaye nini. Sasa kumpata mtu hivyo sio mchezo, kwa sababu anaweza kutaka kukutanisha na mentor lakini akawa anaangalia his own benefit, au benefit zake mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye biashara unabidi kwanza Mungu akukutanishe na watu sahihi. Hata wote waliokuwepo juu, wote wafanya biashara wakubwa, nakupa siri, hakuna mtu ambaye hajashikwa mkono. Lazima kuna, sio kushikwa tu mkono kimtaji, inawezekana kimawazo, kimipango, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kwenye biashara cha kwanza ni kukutanishwa na watu sahihi. Yaani hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu yani inabidi mtu akupiganie sana. Kwa sababu mimi siogopi kutoa the whole story because ninachokiamini ni kwamba watu watajifunza kupitia mimi.
Sure.
Mimi nilivyoingia kwenye biashara nilikuwa nauza sana kuliko kawaida. Na mpaka leo nawashukuru watu wangu wa magari mtaani wananisupport sana. Na mimi nilitokea kupendwa, yani watu walikuwa wananipenda. Mimi nilikuwa sijui, the day mimi najua kwamba ninapendwa. Mimi niko Moshi Mombo, nafikiri nilipost kwenye page yangu huko chini. Niko nakula, watu walinizunguka magari mtaani. Acha ile kitu ilinipa moyo sana. Kwa hiyo mimi watu wangu walinipenda, umeelewa eh? Watu wangu mpaka kesho. Na hicho mimi nilikuwa sikijui zaidi, watu wanavyokuja kununua magari mtaani, magari pale, wanambia mwanangu jina lako kule kubwa sana, jina lako vipi, jina lako nini nini. Kwa hiyo pia nitumie opportunity hii pia kuwafundisha watu. Kuna siri nyingi sana ambazo watu hawaongei kuhusiana na biashara. Siri nyingi sana. Hakuna watu wanapitia kipindi kigumu kama wafanya biashara. Usiwaone tu wamekaa hivi, ndio maana hata unavyoona mwingine amejiua, sio huyo tu. Stress za biashara zinahitaji mtu ambaye ametuliza kichwa sana. Kwa sababu kuingia kwenye biashara, kupata madeni ni kitu cha kawaida. Yaani ni dakika mbili. Kuingia kupoteza ni dakika mbili, wala ina story. Mimi nime experience hicho. Bro, mimi nilikuwa nazungusha mpaka B2, bank statement B2 na nini, lakini nilijikuta niko kwenye madeni ya milioni 700. Hata nikijiuliza nimeingiaje kwenye madeni sijui. Yes, mimi nimeingiaje kwenye madeni ya shilingi milioni 700 nilikuwa sijui bro. Kuna muda nilibust, watu waliniona nimeenda Dubai wakasema bwana kumeenda Dubai si mimi nimekaa 6 months Dubai. Sio mchezo. Watu wakasema kumbe mimi Dubai nilienda kutuliza kichwa kwanza kwa sababu nilikuwa na data. Ilifika kipindi nilikuwa nataka kuchanganyikiwa kwa sababu yani mambo yamegoma. Ningekuwa na akili ya kijinga ningeenda kwanza Tanga nikatafuta hata mtu nikahisi nimelogwa.
Yeah.
Yani kiukweli ningeenda kuzunguka kote huko ningesema nimelogwa, lakini mimi nilichokiamua cha kwanza nitulize kichwa kwa sababu ilifika kipindi unapoteza kila kitu. Mimi niliingiaje kwenye madeni? Kwa mfano mimi hapa.
Yeah.
Mimi wateja, kuna baadhi ya wateja ambao nimefanya nao biashara sana. So it's normal for them to give you the car. Sawa. Nakumbuka kuna jamaa mmoja Muhindi. Mimi watu wa Mlimani wanajua. Kuna jamaa mmoja hivi alileta gari Mercedes Benz S Class 2018. Akaambia Swai, na eche gari hapo mbi use. Mimi nilikuwa na vijana, kuna mtu alikuwa na vijana hadi niliitwa na mwenyekiti wa biashara magari pale, akaambia sasa bro, unatuletea vijana sana. Kwa sababu mimi sio mchoyo. Nilikuwa nikikutana na wewe chuo kiniambia tu una njaa, nakwambia njoo tuuze magari. Na kuweka pale na gari nyingi. Mimi nilikuwa namwaga gari pale 30, 40, 50 pale Mlimani watu wanauza. Kwa mimi nakufundisha. Sinajua ukiuza sinapata naona bata. Kwa mimi nilikuwa na mimina vijana. Kuna kijana wangu mmoja alikuwa anaitwa Omari. Omi ni mtu ambaye alikuwa mtu wangu wa karibu nafanya naye kazi. Kwa ile S class ilivyokuwa pale na kwa pastori 700 ilifikaje madeni. S class ilivyokuwa pale, mimi nikaondoka usiku. Nikamwambia bro, hii gari usiendeshe. Iache kama hapo kuna mtu mmoja Masai analinda pale magari. Nikamwambia iache hiyo gari hapo kwa sababu kesho nini inamteja, kwa sababu mimi watu wangu walikuwa wakiniachia mimi naweza nikatoka nayo tu. Sawa, kwa mimi. Jamaa akachukua ile gari akatoka nayo.
Hata naweza nikataja Macjuice anajua hii situation pia.
Yeah.
Mimi niko pale Macjuice napigiwa simu na Omari. Ah bro, nini? Bwana ile gari imeisha yote. Alafu ile gari ilikuwa ni milioni 180.
Ameanguka au?
Sio ameanguka. Kuna jamaa mmoja na Harrier, ndo bamsi mpya zimewekwa hizi za Victoria. Kwa hiyo jamaa katoka huko kaivamia ile bamsi, kuivamia alafu yuko speed sijui 160 usiku, unajua watu wanakimbiaga sana ile njia.
Yeah.
Akampanda jamaa, akaimaliza S-Class yote.
Ikaisha.
Ikaisha, yani
Kwa ikanyagwa hivi.
Yani kakanyago, unajua mimi naenda pale, inabidi niondoke sasa. Niende, ilikuwa ni Victoria. Ile kona watu wanaendaga na tips kule. Ushaelewa? Kufika pale naangalia gari, kwanza siamini jamaa ameponaje.
I say, alikuwa ndani.
Kwa sababu alikuwa ndani. Mimi nilichokifanya cha kwanza ile gari sasa alichokosea pia yule mtu ni kitu kimoja. Baada ya kupata ile ajali, yule jamaa alimrubuni yule Harrier. Kwanza alikuwa amekunywa, alafu alikuwa ni kama ana ulemavu mguu mmoja hivi.
Yeah.
Akamrubuni akamwambia, bro, tusogeze gari pembeni tuongee, hakuna shida tutamaliza. Kwa hiyo jamaa akatoa gari eneo la nini?
Yeah, ajali.
Hatakiwi.
Yeah.
Kwa sababu ukishatoa tu pale ni win kwa yule jamaa aliyesababisha ajali. Traffic atakuwa aje apime sababu ya ajali, jamaa kalewa, automatically ile ilikuwa ni malipo kwa yule jamaa.
Yeah.
Kwa jamaa yule cha kwanza alichopaniki kwanza gari aliyokuwa ameigonga. Unagonga S-Class 2018, yani inamaanisha ilikuwa ni mwaka mmoja mbele. Ushaelewa? Sasa leo 2023 ugonge gari ya mwaka 2021.
I see.
Ushaelewa? Yote. Yaani unajua mimi ile gari, unajua ile gari ni yani mpaka nikitaka kuongeaga machozi yananitoka. Cha kwanza tukatoka na kwa mimi nilivyoenda pale gari ikavutwa na breakdown, tukaenda mpaka gereji moja Shekilango. Kufika pale Shekilango, yule jamaa akatuambia bana, hapa ndo kwa fundi wangu, kweni na amani, mimi kesho tuwasiliane nini na nini. Mimi nikawa nimepanic. Akaniambia bro, wewe kuwa na amani, sisi tutamaliza kidogo. Bana, yule jamaa hajawahi kuonekana tena. Hata simu hajawahi kushika, hata nini, kwa kaa kama ametulubuni. Alafu tulipeleka kwenye kwa fundi tena wa Omari. Umeona, akamuita fundi pembeni, akamwambia sasa fundi, kutokana na nini, hebu chukua kwanza 200,000, akampa. Mimi kesho tuwasiliana. Jamaa alikuwa yani gentle, unajua gentle nini na nini. Lakini mimi Omari nikamuuliza bana, jamaa umemwamini? Omari akaniambia bro, mimi namwamini, naona tumeongea naye vizuri from mwanzo wa habari. Nikamwambia sikiliza bro, haya mambo ya hii gari hayatakiwi yawe hapa, natakiwa aende polisi, utakuja kunikumbuka. Akaniambia bro, yani mimi hapo sasa hiyo natetemeka hivi. Mimi ni kama wazo wangu ni kesho. Kumpigia yule mtu leo siwezi. Nikampigia kesho. Nikamwambia bro, vipi? Gari yako ina bima? Mimi nikate bima ya nini? Kwani mimi nitaharibu gari bana? Bima haina bana.
Hana.
Hana bima. Watu wengi sana wenye magari makubwa kubwa haya.
Hawana bima.
Kwa sababu moja, wanaamini hawezi kuharibu ile gari, alafu cha pili bima yake inakuwa, akaambia sasa nikikata bima itaenda milioni 3-4.
Yeah.
Nakata tunafaidisha. Nakata tu kila mwaka. Sipate ajali, sipate nini. Ikabidi nikakaa kwanza kwenye kiti cha ofisini kwangu. Nikanywa maji kwanza.